Sana. Haleluya. Plan of heaven, mipango ya mbinguni, mipango ya mbinguni. Bwana sana. Mipango ya mbinguni. Sitaki kufundisha leo mipango ya duniani. Nataka leo kufundisha mipango ya mbinguni. Mipango ya mbinguni inapatikanaje katika maisha ya binadamu wa saa hii? Haleluya. Kwa hiyo nataka uchukue Bible yako twende pamoja na wewe. Na wale ambao katika YouTube tunawakaribisha pia nyinyi nyote. Ukiwa na simu yako unaweza kuingia kwa YouTube, enda tu pale utafute Tree of Life Online, Runda Online. Alafu tutaendelea kumwabudu Mungu mahali pale. Haleluya. Na tutabarikiwa pamoja. Haleluya. Kwa hiyo unaona kuna watu wengi wanafikiwa pole pole tu. Yaani sisi hatuna haraka. Wale ambao wanashare pale, wanaingia pale naona kwa YouTube, tuna appreciate sana kwa ile kitu mnafanya. Kwa hivyo the plan of heaven, mipango za mbinguni. Kuna mipango za mbinguni ambazo zimepangwa ama zilipangwa na Mungu na zikakuja zikakamilishwa katika maisha ya wanadamu. Sikiza hapa sana. Kuna mambo hufanyika na kuna mambo hutendeka katika maisha ya mwanadamu, ilipangwa tayari mbinguni na sasa inakuja tu kutimia kwa sababu ishapangwa na Mungu. Haleluya. Na hata wewe kukua hapa ni mipango ya mbinguni ya kwamba siku moja hii Kidogoro kuna kanisa itakuwa na kuna siku nyingine utaingia hapa na utaabudu pamoja na sisi. Na mipango ya mbinguni si kama mipango ya duniani. Mipango ya duniani huisha, lakini ya mbinguni ina take long time, lakini inakuja inakuwa vile mambo ilikuwa imesemwa na Mungu inafanyika. Haleluya. Na tunapoongelea mipango ya mbinguni, nataka kwanza tumwangalie Yesu. Alafu hapa nitakuleta nikuonyeshe ni nini inaweza kufanya ukuwe na wasiwasi kwa maisha yako. Nataka kutia moyo mtu asubuhi ya leo ya kwamba usije ukakufa moyo. Kuna mipango za mbinguni na wewe uko katika hiyo mipango ya mbinguni ya kwamba kuna kitu Mungu amekupangia ambacho hakiwezi kubadilishwa na mipango ya duniani. Sasa unaona kama uko hapa na Mungu alipanga ya kwamba kwa maisha yako utabarikiwa, ni mipango ambayo ilipangwa mbinguni ya kwamba siku moja Mose utakuwa mtu fulani. Kwa hiyo hata mambo ifanyike namna gani, hata wachawi wajaribu kupigana na wewe, lakini hiyo mpango ya mbinguni itakuja kutimia kwa maisha yako. Somebody waseme amen. Sema amen. Now, nataka tumuone Yesu na Petero. Petero tayari ameteuliwa na Yesu na ameletwa kwa wanafunzi wa Yesu, na kwa sababu ya mpango ya mbinguni Petero anateuliwa kuwa kiongozi. Na purpose ya Paulo ya Petero kuwa kiongozi ni kupeleka gospel ya God kila mahali ikaweze kufikia wadogo na wakubwa ili waokoke. Haleluya. Lakini mipango ya dunia ilikuja ikaleta confusion kidogo. Ndio naona nataka nisome katika John number 21, chapter number 21, verse 15. Verse 15. Usikize tu hapo. Na najua kila mtu hapa utafunguliwa, utabarikiwa, utatoka hapa na amani. Mimi na promise. Hiyo ni ukweli. Utatoka ukiwa na nini? Na amani ya Yesu. Hebu soma hapo mahali tusikie.
Yohana 21:15 inasema, walipokwisha kula, Yesu alimuuliza Simon Petro, Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda mimi kuliko hawa?
Ehe. Ehe. Yes. Yes. Je, wanipenda mimi kuliko hawa?
Naye akajibu, naam Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda.
Akasema nini? Ehe.
Yesu akamwambia, tunza wanakondoo wangu.
Yes. Endelea.
Kisha akamwambia mara ya pili, Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda?
Yes. Ehe.
Petro akajibu, naam Bwana, wajua kwamba nakupenda.
Ehe.
Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu.
Tunza kondoo wangu.
Akamuuliza mara ya tatu, Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda?
Yes.
Hapo Petro akahuzunika kwa sababu alimuuliza mara ya tatu, wanipenda?
Aha. Aha.
Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua kwamba mimi nakupenda.
Yes.
Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu.
Tunza kondoo wangu.
Kweli nakwambia Ulipokuwa kijana ulizoea kujifunga mshipi na kwenda kokote ulikotaka, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mtu mwingine atakufunga na kukupeleka usikopenda kwenda.
Yes. Aha. Wacha. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, unaposoma hiyo kitabu ya hiyo John namba 21, unafikiriaje? Unafikiriaje? Unafikiria kama Yesu alikuwa wapi? Hapa Yesu sasa, wakati anauliza Petero, Yesu ameshapitia ile mateso, Petero amemkana katika chapter 18. Sijui kama unaelewa. Katika chapter 18 ya John, hapa Petero, hapo nyuma Petero alikuwa amemkana Yesu, na kuna time pia Yesu akiwa anaongea mambo ya kusulubishwa, Petero alimwambia kwamba wewe hakuna mahali unaenda, tuko na wewe. Petero akaambiwa, wewe shetani rudi nyuma yangu. So nakumbuka namba 2, kuna wakati huu ambaye Yesu aliambia Petero utanikana. Petero akasema hapana, siwezi kukukana. Lakini salimkana. Ukisoma John 18 number 25, Bible inasema kwamba wakati Petero alikuwa anamfuata Yesu nyuma, hiyo John, wakati Yesu amekamatwa anapeleka kusulubishwa, Petero alikuwa hapo nyuma kwa moto akiota, wakamuona wakasema, na hata wewe ulikuwa na huyo. Akasema ah, simjui, simjui. Hiyo sasa ilikuwa mara ya tatu Petero akamkana na jogoo akawika. Na kwa hii mwelekeo ya Yesu kuuliza Petero, chapter number 21, Yesu anajaribu kusafisha ile uchafu yenye Petero alikuwa sasa ameifanya wakati ule. Ah, sijui kama mtu ananielewa. Sijui kama mtu ananielewa. Sasa hapa John number 21, ukirudi nyuma, Yesu wakati ameenda sasa, amefufuka, patikana, inaonekana mara moja moja ataonekana. Petero alichukua wenzake, huyu Petero huyu mwenye tunaongea ni mzuri sana. Akachukua wenzake wana Mathayo wakarudi kufua samaki. Kwa hiyo namba 21 hapo mbele nyuma hapo. So naona hapo, so umeona. Walipokuwa wanafua samaki hawakupata chochote kwa nyavu. Yesu akawatokezea akauliza, je, kuko na kitoweo? Akasema hapana. Akamwambia sasa rushini nyavu zenu kule. Waliporusha nyavu zao, Biblia inasema kwamba walishika samaki kubwa 153, samaki wakubwa 153. Nataka nikufundishe leo hapa, alafu nikuombee, alafu ujue kumwabudu Mungu na ujue nao tunapitia wakati gani saa hii, kwa sababu mimi nimekuombea hata nikihubiri hii mafundisho bado nitakuombea utafunguka kwa jina la Yesu. Yaani si lazima kila siku nikuja hapa nikirukaruka ndio ufunguliwe. Yaani hata nikihubiri hivi tu Yesu yuko hapa utafunguliwa tu, yani hata utafunguliwa tu kwa jina la Yesu. Na Petero amefanya vitu vingi na Yesu, na kumbe Yesu kwa roho yake anajua Petero ameteuliwa. Hapo mwanzo alimwambia Petero, wakati Petero alipomtambua, wakati wameanza ministry, Yesu akauliza wanafunzi wake, nyinyi mnasemanga mimi ni nani? Sikiza hapa vizuri sana. Sasa hii inataka niangalie how much, ni kiwango gani unampendaga huyu Yesu. Haleluya. Sasa hapo mwanzo Yesu ameanzisha kanisa ya na Petero, Yesu ndio pastor, Yesu ndio nabii, Yesu ndio kila kitu hapo. Akawauliza watu wanasemanga mimi ni nani? Wengine wakasema Elia, wengine John. Petero akasema hapana, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Akasema na wewe Petero, katika hili jiwe nitajenga mwamba. Bwana Yesu aliteuliwa mapema, yaani Yesu sasa ni mpango wa mbinguni. Kumbe aliteuliwa mapema na Mungu kufanya kazi kubwa, lakini bado Petero alikuwa ajui. Alikuwa ajui. Na vile amehubiri asubuhi, kuna mambo unaweza pitia ufikirie hujaitwa na Mungu, kumbe Mungu amekuita. Kuna watu wanaweza kupata hapo nje, ukitoka hii kanisani wakwambie kanisa ni mbaya, kumbe ni watu wa kukutoa katika mpango wa Mungu. Kuna watu wanaweza kukuona mahali wakuelezee juu ya pasta, ufikirie pasta ni mbaya. Hao watu wamewekwa hapo kukutoa katika mpango wa Mungu. Lakini leo tunakataa wale watu ambao watakuja karibu na sisi, hawatatutoa katika mpango wa Mungu. In the name of Jesus. Now, sikiza tu hapa, ni nini unachagua kidogo. Sasa Petero Na kimbelembele. Lakini wakati sasa Yesu amefufuka, amekufa, amefufuka, anakuja kusafisha uchafu yote. Kumbe mpango ya Mungu ilikuwa Petero haongoze hiyo kundi. Kumbe mpango ya Mungu ya Yesu kumchokora chokora hivyo, Petero anaambiwa rudi nyuma shetani. Najua hapa wengi wamekuwa wametoroka. Ukiitwa shetani, si wewe unaitwa, ni kitu iko ndani yako. Nimeitwa shetani, hiyo kanisa siendi. Ni kitu iko ndani yako, hiyo nataka tutoe hiyo kitu. Hiyo kitu. Hiyo kitu nataka tutoe. Sasa wanapoitwa hiyo kitu, Petro anarudi. Shetani arudi nyuma. Lakini kumbe kuna mbinguni ilikuwa imeandikwa Petero ndiye anafaa aongoze wanafunzi. Sikiza hapa sasa. Sasa Yesu akamuuliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ukisikia mtu anakuuliza bibi yako ama bwana yako anakuuliza mara ya pili, mara ya tatu, unanipenda? Unanipenda? Unanipenda kweli? Ujue ako na shaka na wewe. Bwana Yesu sana. Amen. Ujue ako na shaka. Hajaona upendo. Hajaona upendo ndani yako. Kuna kitu anaona ndani yako, unafiki. Na unaona watu wengi sana hapa nikiuliza, wenye wako katika uhusiano ama wenye wako katika ndoa, umeulizwa mara mingi sana na mpenzi wako. Unaulizwa wakati pia simu unasema, umenipenda, unanipenda. Yaani mtu anataka confirm, mtu anataka confirm kama kuna upendo ndani yako ama hakuna. Kuna kweli ama hakuna? Ninasema kweli? Sivyo? Nini unaniongea kwa? Uconfirm ya kwamba hata hakuna siku unasema umekula umeshiba, hapana. Hata kama hajashiba bado unamuuliza unanipenda. Na hata kama sasa Yesu kuuliza Petero anasafisha uchafu ya nyuma. Anasafisha ile ya Petero kumkana akuja akuwe Petero. Yaani mpango wa mbinguni unakuja unakamilika, lakini haukukamilika bado. Amen. Haukukamilika bado. Yaani nasema hivi, hata kama Peter kuna kitu Mungu amekupatia, kuna kitu unapatiwa na unaona kama ni mzito kwako, Mungu atakuondoa wewe, apatie mtu mwingine mwenye responsibility kushika hiyo mzigo na kuendelea na hiyo safari. Inasema hivi ya kwamba unaweza kupatiwa pesa, unaweza kupatiwa baraka, unaweza kupatia biashara, Mungu anaweza kupatia kazi, ukaanza kulalamika, ukasema ya kwamba hii kazi siwezi, lakini mwingine akikuja anasema hiyo naiweza. Mbona mwingine aweze na wewe usiweze? Haleluya. Sasa kuna mipango ya mbinguni ambayo imeshaandikwa mbinguni, lakini inakuja inatokea duniani, na hakuna mwanadamu anaweza kufuta mipango ya mbinguni kwa maisha ya mwanadamu. Hata sikia hapa nikwambie, wewe mwenyewe ukifuta, nitakuonyesha. Mungu analeta mtu mwingine, anasema hii mipango ya mbinguni ilikuwa tumepanga ministry iendelee, lakini sasa huyu hataki ministry iendelee. Sasa acha tuchukue huyu tumweke kwa huyu, na huyu endelee kukaa hapa, na huyu endelee kupeleka gospel mbele. Yaani inasemeka hapa namna gani hivi ya kwamba kuna mwingine anahitaji kuishi hiyo maisha unaishi yenye unashinda ukilalamika, lakini kuna mwingine maana anasema kai, nikipata tu hiyo nyumba, nikipata tu hiyo kazi ya 5000 yenye wewe unashinda unalia. Mwingine anataka hiyo. Najua kuna imani hapo. Kuna mwingine anataka hiyo 10K yenye unasemanga ni kidogo, yeye hajawahi pata hiyo. Sasa nasema hivi, mipango ya mbinguni ni tofauti na mipango ya duniani. Tuko hapa, lakini wengine wako na mipango hapa, sema nikitoka hapa nitaenda kunywa soda, lakini ukitoka labda utakunywa soda. Hiyo ni mipango ya duniani. Nikitoka hapa mwaka huu nataka nifanye hivi, nataka nijenge nyumba, nataka nifanye hivi. Hiyo ni mipango ya duniani, haiwezi saa ingine kufanyika, lakini mipango ya mbinguni lazima ifanyike. Kwenye iliandikwa lazima ifanyike. Kama Mungu aliandika utaoleka, lazima utaoleka. Hata kama ni kichwa ngumu, utapatiwa kichwa ngumu tu uoleke. Amen. Hata kama wewe unataka kukaa na Bwana, utapata ule pia na yeye alikataa kukaa na bibi, mnakutana watu wa kusumbuana na mnaanza kusumbuana na mnakaa kwa ndoa. Au naweza nikiongea kwa wengine, nimeona mama mwingine hapa afanye hivi.
I think ni wewe. Uko hapa nimekuona. Nikisema kichwa ngumu amefanya hivi. Lakini ni wewe. Amen. Bwana ni kichwa ngumu, bibi ni kichwa ngumu, lakini hawachani. Hawezi achana. Wewe, hii ni mipango ya mbinguni imeandikwa. Ukioleka hakuna mtu mzuri unaolekea. Ni mbaya, kichwa ngumu kama wewe. Na mnakaa mnasumbuana, mnatukanana, mnakaa bado. Unaona sababu ananiangalia sana. Anashangaa. Amen. Yaani nasema hivi, kuna mambo ambayo imeandikwa mbinguni kwa Mungu ya kwamba Kimboi vile yuko hivi na atafika mahali apate kitu ya duniani inaisha haraka, ya duniani inaisha. Ndio nimesema kwamba kuna watu wako na vision hii mwaka, ni kwa sababu ni mambo ya duniani imepangwa. Kuna watu sasa hii kura zinaendelea, sivyo? Watu wanaendelea kampeni, kila mtu anasema mimi ndio nitashinda, mimi ndio nitashinda, mimi nitawafanyia hivi. Hiyo yote ni mipango ya duniani. Ya Mungu inasema namna gani? Ya Mungu ashajua ni nani ambaye atapita. Hiyo ni ya Mungu sasa. Lakini ya shetani kimbelembele, sijui nini nini. Sasa mipango ya mbinguni haiwezi kukatishwa na mwanadamu, lakini mipango ya duniani inaweza kukatishwa na mwanadamu. Sasa namaanisha hivi ya kwamba Mungu akipanga jambo kwa maisha yako litakuja kutokezea. Akipanga ya kwamba utakuwa tajiri, utakuwa tajiri. Akipanga utazaa, utazaa. Akipanga utafanikiwa, utafanikiwa. Akipanga utakuwa mtu mkubwa, utakuwa mtu mkubwa. Mipango ya mbinguni haiwezi tolewa na mwanadamu yeyote. Amen. Wengine mnawaona tu hapa wamekaa hivi hawana magari, lakini mipango ya Mungu ni kwamba watakuwa na magari. Baada ya miaka miwili mitatu, kama kwa Yesu vizuri, watakuwa ni matajiri. Na ukikutana na wao, mipango ya Mungu itakuwa imefulfill. Huyo bwana yako, yasi kama Mungu alipanga ya kwamba anakuja kuokoka mwaka huu, hata ung'ang'ane namna gani, atakuja mwenyewe tu kuokoka. Mipango ya Mungu haiwezi kulazimishwa na mwanadamu, inakuja yenyewe, inajifix mahali na yenyewe inatoshea. Amen. Hiyo sasa ni mipango ya mbinguni. Yaani mipango ya mbinguni iko na shape. Iko na shape kama ile matofali ile, mnasijua? Zinaitwa aje? Zile tarasi zile zinakuwa na kona. Hiyo lazima uitafute zaidi. Lakini ikifika ndani ya Mungu, hiyo baraka inakutafuta tu kwenye huko. Inauliza yuko wapi huyu nimbariki? Inakuja, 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 inaingia kwa wakati mzuri. Amen. About Petero hata kama anasema anapenda Yesu, lakini bado. Sema bado. Sema bado. Ameambiwa aje Petero? Ameambiwa enda uchunge kundi langu. Ingine nasema kondoo. Kondoo kwa Biblia ilikuwa inamaanisha kwamba kuna mchungaji na kondoo ni wale ambao mchungaji anawaongoza. Sasa ukisikia nikisema kondoo wangu kuja, nikisema kondoo wangu kuja, usikasirika nimekuita kondoo. Amen. Najua nyinyi mko na mawazo mabaya sana. Nikisema kondoo wangu kuja, unakuja tu kwake. Bwana Yesu. Unajua nini yapi? Wakati Yesu ameenda, wamemalizana na Petero kwa hapa. Petero amesema mpaka amekasirika. Mbona Yesu unaniuliza mara tatu? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kweli wakati Yesu hayuko, Petero amechukua wenzake ameenda kuvua samaki. Bwana Yesu. Amen. Sasa tuanze kusema sasa. Wakati njaa inaingia kwako, wakati unakosanga kupata kile ulikuwa unahitaji, unaendanga wapi? Unamwachanga Yesu ukienda wapi? Haleluya. Ilikuwa naombea mama mwingine kwa mpango ya mbinguni, haikuwa Petero aende akae chini Yerusalemu, akuwe mzee wa kanisa ama akuwe bishop. Petero hakuelewa ni nini Yesu alimwambia. Hakuelewa Petero. Ukisoma katika Matendo ya Mitume namba 13, soma hiyo sikie ndio inasema. Petero alienda akakaa mahali kule Yerusalemu, akakaa, akawa bishop, akawa mzee wa kanisa, lakini ako na unabii, lakini anaweza tembea kidogo aponye watu tena arudi akae. Sasa watu wakaanza kuleta mali zao, Wakauza mali zao, wanaleta watu wakaanza kushare. Hajahubiri gospel yenye ameitiwa. Amen. Ameambiwa nini? Tunza kondoo. Kondoo wafundishwe waende wahubiri, na yeye pia hiyo gospel ifike mbali watu wengi. Lakini yeye alienda akakaa mahali. Alisema niko na unabii, akasema niko na unabii. Hata ukiwa kwa nyumba yako, huyo ni Petero. Ukiwa kwa nyumba yako unaongea uongo, eh? Na ukuje nitakuona. Katika Matendo ya Mitume chapter number 7. Wengine walijidanganya wakafanya pia wanataka kukaa hapo. Lakini chapter 4 watu wanaleta vitu, wanaleta vitu. Chapter 13 nataka kusoma hiyo. Hiyo ni ile sasa watu wakateuliwa. Baada ya Petero kusubaasubaa, Mungu akaleta wana Paulo, wana Barnaba, wana nani, wakakalishwa mahali pamoja, wakaomba maombi ya kufunga, wakaimba, wakafunga, na Mungu akawaambia, kwa hawa niteulie watu ambayo watapeleka injili mbali. Leo tuteue watu ambao watapeleka gospel Kigogoro na Kiambu na Marurui na kila mahali. Yaani kukuwe na washirika ambayo wengine wanatoka Kiambu, wengine wanatoka Ruaka, wengine wanatoka Marurui, wanatoka mbalimbali kukuja huku kwa sababu umepeleka gospel, true gospel. Amen. True gospel si about uponyaji. That is nonsense. Uponyaji iko ndani, lakini true gospel ni watu waokoke kabisa, wamjue Mungu. Amen. Yaani siwezi kila siku nikiamuka niwaambie mvunje madhabahu, mvunje, alafu ukivunja madhabahu na wewe ni mwenye dhambi. True gospel is about repent. You have to repent your sin. Mpaka lazima ukuwe mtu wa kutubu. That is the true gospel ambayo inaenda kila mahali, ya kwamba ni vizuri niishi maisha ya utakatifu. The true gospel. Amen. Unajua wananisikiza huko. Sasa true hii ya madhabahu na sacrifice iko kwa Bible, lakini hatuwezi kushiria kila siku, na hata shetani pia yuko pale, na hata wachawi pia wako pale, lakini true gospel is about to repent your sin and to live the life of holiness every time and every moment. Hallelujah. Sasa mmesikia hapo Matendo ya Mitume 13. Soma Mary. Harakisha kidogo. Kwa sababu nataka niombee watu hapa sasa. Kwanza tuanza na wewe. Huyu ni nani? Tuanza na huyu mwenye uko karibu hapo na wewe. Huyu ndio tuanza na yeye, tumsaidie. Naona kuna kitu ndani inasumbua yeye. Lakini vizuri hajaenda, amevumilia. Ona sasa. Inasema
Inasema katika kanisa la Antiokia kulikuwa na watu wengine waliokuwa manabii na walimu.
walikuwemo watu wengine waliokuwa manabii. Yaani kwa hii kanisa it's not about pastor but only. Kuna watu wengine ambao wakomo ni walimu na manabii. Lakini mpaka wakae nyuma yangu kwanza. Ukipita mbele hapa, wewe uwe mbele hapa na mimi niko nyuma na kupiga teke. Hata kama unataka kusema tembea, mimi ndio niko huko. Sasa wewe na kimbele mbele yako unataka paka atembee nyuma yako aje? Inawezekana? Sasa nikikuona hapo mbele na mimi niko nyuma na kimbele mbele na wewe kuja hapa tumtoi. Songa huko nyuma. Na kupisha mapresa. Soma.
Miongoni mwao wakiwa Barnaba, Simoni aitwaye pia Mweusi, Lukio wa
Mke wa nani?
Kureni, Manaeni ambaye alikuwa amelelewa pamoja na mfalme Herode na Saulo.
Na nani huyo alikuwa amelelewa na nini?
Na Manaeni ambaye alikuwa amelelewa pamoja na mfalme Herode na Saulo.
Kwa hiyo hao pia waliolelewa na mfalme Herode pia na wao waliokoka na wakakuja wakapata nafasi katika hii gospel ya Yesu, wakapatiwa nafasi. Sikia, haijalishi wapo umetoka. Hata kama mama yako alikuwa mchawi ama baba yako ama babu yako, ukifika kwa Yesu hivi, hizo vitu zote tunamalizana nazo, unakuwa mtu mpya, unaanza kuhubiri gospel. Amen. Unaanza kuhubiri gospel. Yaani wewe hautakuwa mchawi kama kwenu. Wewe
Walipokuwa wanafanya ibada yao kwa Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, niteulieni Barnaba na Saulo kwa ajili ya kazi niliyowaitia.
Akasema nini?
Basi baada ya kusali na kufunga zaidi, Wakawawekea mikono, wakawaacha waende zao.
Wakawawacha waende wapi? Waende wapi?
Zao.
Waende zao wapi? Kuhubiri gospel, kuponya watu. Ninaomba siku ya leo ya kwamba wewe ambaye umekuja mahali hapa ufunguliwe katika jina la Yesu. Kama kuna shida inakusumbua, kama kuna maskini inakusumbua, kama wewe ni mdhaifu, kama wewe ni mgonjwa, kama unahitaji kazi, kwa jina la Yesu ukaweze kufunguliwa. Amen. Bwana Yesu. Hata mtu asikwambie ukiwa utasemaje unapenda Yesu? How do you say I love Jesus? Na tithing yako unakulanga yote na mpaka unaishiwa kazi na kauka. Amen. Wewe utasemaje unapenda Yesu na wewe si mwaminifu? Ukitoa leo fungu la 10 utakaa miezi 6 ndio utoe tena. Na yeye sio yote tena, sio yote. Muulize jirani yako, sasa unampenda Yesu ama umpendi? Na wewe si mwaminifu kukamilisha nadhiri yako ambayo uliweka. Eh? Wewe ni mnafiki. Anaulizwa na umekauka tu. Uliweka nadhiri ndio umekauka na tulisema hatuwezi kukudai. Na uko comfortable. Yaani roho wa Bwana alitoka kwako umerudi kama hauna roho wa Bwana. Hapa tuseme nini? Nikianza hivyo sasa. Lakini kuna wengine nikihubiri tutaruka juu. Lakini sio leo. Lakini leo nakwambia, je, unampenda Yesu? Utafanya kazi ya Mungu kwa chache sana. Sasa kama unasema unampenda Yesu, inafaa ukuwe mstari wa mbele kufanya vile inafanyika, vile inatakana kufanyika ukiwa umeokoka. True gospel ni mtu ambaye anampenda Yesu na moyo wake wote, ako tayari kusacrifice. Amen. Unaona hivyo watu wana sacrifice. Mimi nilikuja hapa siku nyingine nimejaribu, mgongo ilikuwa ina najua mimi najua. Amen. Tulikuwa hapa, ilikuwa Thursday, Wednesday. Mama wengine walikuja hapa wakauliza pastor, hawaoni pastor. Pastor kwa kanisa lakini hawamuoni. Wanaona fundi. Wanaona fundi amechafuka. Fundi ndiye anaonekana. Wanauliza Mary, pastor yuko? Naangalia. Tena wanauliza pastor yuko? Mpaka mwingine akaanza kusema mwambia Mary waite, waite, waambie wakuje. Hawaoni pastor. Je, unaweza kupenda Yesu kiwango ya kwamba una sacrifice maisha yako, una sacrifice na mali yako? It's not about to come to the church. It's about to sacrifice what you have. Yaani hata maisha yako kukuja kanisani. Nauliza, unaweza kusema moyo, huyu mtu ako na nini hapa, lakini hatafikisha hawa wanafunzi mahali. Ndio sasa chapter 9, Matendo ya Mitume chapter 9. Akamtokezea mtu anaitwa Sauli. Sauli hata hakuwa na hesabu ya kwamba atakuwa apostle. Amen. Unafikiri alikuwa na mpango? Paulo mambo yake ilikuwa amesomea sheria. Anaitwa Sauli. Anasulubi, yani mateso yana ana kijana fulani sema anawasukumia mateso. So anasema ndio kuwasukumia mwenye anaona kijana fulani nani na nani? Anaenda utakuwa mtu unatumika. Anaenda akiwa kipofu, anatolewa ile macho ingine ya tamaa, macho ya kuuawa, anatolewa ile macho ingine, inapatiwa upofu, anapatiwa macho ingine, macho ya kutumika, macho ya baraka. Nataka siku ya leo, wakati Mungu amekupatia kitu, ishikilie vizuri. Amen. Ni kwa nini? Ishikilie vizuri. Ni job, inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni huyo bwana yako ambaye unamuonaga ni mbaya sana. Mshikilie na nguvu my friend. Mshikilie na nguvu. Amen. Bwana sasa, mshikilie na nguvu, na nguvu. Mtumishi mwingine akasema, wewe kwa nyuma unamuitaka nyuki na kuna mwingine ukimwacha atamuita asali. Eh? Si kweli? Wewe unamuitaka nyuki. Nyuki najua anauma. Nyuki wewe. Kuna ni nyuki wewe. Kuna ni nyuki, lakini mwingine ukimwachilia tu mwingine ampate atamuita honey, yani asali. Sasa ninataka kuadvise ya kwamba anything that you have unafaa uishikilie vizuri, usiachilie ili mwingine asipate. Kwa hivyo Paulo ametokezea katika chapter number 9.
Sasa Petero, wewe endelea kukaa hapo Yerusalemu ukiwa mzee wa kanisa, lakini kuna mtu ameinuliwa na kuna wengine wana Barnaba na Paulo wanatembea all over, wanaenda Efeso, wanaenda kwa Korintho, wanaenda kwa Filipi, wanaenda Kolosai, wanaenda na Timothy huko, wanatembea kila mahali, wanapeleka gospel. Kama kuna mtu alihubiri gospel mingi ni Paulo. Sasa fikra ya Mungu, mpango ya Mungu inakamilikia kwa nani? Kwa Paulo. Ilikuwa imeandikwa mbinguni ya kwamba Yesu akishaenda, hii injili inafaa ifikie watu wengi. Ilikuja ikakamilikia kwa nani? Kwa Paulo. Akaisukuma kila mahali, akaisukuma, akaisukuma, anaenda kila mahali, mateso iko, lakini anaenda. Lakini Petero hakuisukuma mbali. Petero alikuwa pale pale pale. Miracle hapo, tuna miracle. Amekaa chini, anasema leteni, na ukikosa kuleta anakwambia ulipoenda ilikuwa yako, lakini vile umeuza umenidanganya. Hii miguu ambayo imepeleka bwana yako umeiona. Mtu akisikia tu hiyo moto iko kwa Petero, moto yaani Petero ako na anointing mingi sana, lakini anatoka nje kidogo tu akiwa na Yohana, wanaambia mtu unataka nini? Ile unataka tuna, ile tunataka tunakupatia. Walikuwa na anointing lakini wameifinya sana. Lakini Paulo, wacha nikwambie Paulo aliitumia vizuri anointing. Amen. Paulo alimeza watu. Yesu, sitaki kusikia vile wanaongea, sitaki kusikia vile wananidharau. Wamenidharau siku mingi, wameongea siku mingi, lakini hiyo sitasikia. Ninataka kutoka kwa huyu Yesu. Nataka kuona watu ambao wako tayari kufocus kumfuata Yesu kwa upendo yao yote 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 kabisa. Amen. Amen. Lakini wewe uko hapa tu, ukichuna kidogo ile kilio unalia, unalia mwaka mzima. Bwana Yesu, do you love Jesus? Je, unampenda Yesu? Unampendaga Yesu wakati gani? Asante, nashukuru sana hao mzima. Unampendaga Yesu time gani? My friend, do you love Jesus? Unampenda siku gani? Unampenda wakati gani? Unampendaga ile siku umepata kamshahara kwa mfuko, unasema Yes, I love you. I love you so much Jesus. You are good. Lakini je, wakati hakuna doo bado unampenda Jesus? Wakati mambo imeumana pale nyumbani, bado utasema unampenda Yesu ama utasema pale sipendi? Inafaa upende Yesu kila wakati. Katika Matendo ya Mitume mstari wa 4 inasema namna gani? Namba 31 inasema namna gani? Hapa sasa Petero huyu, kwa sababu kuna watu wengi sana hapa ambao wamekaa chini, wamekataa kufanya ile mambo Mungu amewaitia. Amen. Kweli mtu anaweza kuota. Leo huyu mama ameshuhudia, kweli ukiwa mwombaji mzuri, Mungu anaweza kuotesha mpaka kazi yenye unaenda. Si kweli? Unaweza oteshwa mpaka kanisa unaenda. Yaani Mungu ni mzuri tu. Yaani Mungu ni mzuri, ukimjua Mungu vizuri, unaweza tu oteshwa, unaambiwa kanisa utaenda ni hii, sasa nakaa hivi. Sasa hiyo koti nyeusi ndio sina, lakini nitaenda kununua. Si haleluya. Si wengine wako hapa pia hapa na watoto na wamefunga watoto kama kwa kiuno na iko na ruvitu runaki, sijui runaki kama nini, ruvitu kama tunakaa kama wa Masai hivi. Masai wanampenda mama, wazee mnapenda Yesu ama ni hapa tu pita hapo ndio mnanguruma? Eh, eh, tunapenda. Ukishatoka huko wewe ni simba. Mna eh? Haleluya. Hebu soma hiyo Bible tumalize. Nataka niombee watu. Nataka niombee watu. Kuna watu nafaa niombee hapa. Haleluya. Wafunguliwe tu. Wafunguliwe. Kuna vitu mimi sipendi kusema. Lakini je, utaka kwenda mbinguni kama wewe ni mkora? Eh? Unataka kwenda mbinguni? Mbinguni nani unataka kuingia kama wewe ni mkora mkora? Wewe ni stingy. Hata pasta akunywe soda. Eh? Na kuna kijana mmoja anakuja huko kwa ofisi. So umesha soma siku 3, umesoma chapter 4 namba 31. Haraka kidogo tumalize hiyo. Nataka niombee watu. Nataka watu watoke kama wamefunguliwa. Utoke hapo umefunguliwa. Amen. Utoke hapa Caleb, utoke hapo umefunguliwa.
Inasema,
Kwa hii baada.
Si mchezo, tutaona hapa tu. Amen. Na ukisikia unafunguliwa, wacha kujiangalia bidhaa yako vile ni safi. Amen. Bwana sana. Wewe jiachilie. Jiachilie kabisa, ile kitu iko ndani yako itole, ufunguliwe. Wacha kuangalia jirani yako, mbona hivi? Unajua watu ni wakora hapa kwa madhabahu. Mtu anasema funika macho, unaona? Sasa mimi nikikuona unafanya hivyo, mimi nakupita tu. Naenda kwa huyo yako serious. Wewe unaonaje? Anakuangalia na macho hapo hivi tu, lakini wajanja tu. Lakini mwingine hapo amefunguliwa. Hebu soma.
Matendo 4:31 inasema, walipomaliza kusali, pale mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa,
Inasema aje? Walipomaliza kusali, mahali walikuwa pakatingizika. Nini ikafanyika?
nao wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila woga.
Wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila uoga. Wakati tunamaliza neno tuombe, patatingizika mahali hapa. Na kuna kitu itafanyika. Kuna watu watafunguliwa, kuna wengine watajazwa, kuna wengine watapata vipawa ambazo zilikuwa zimekufa. Yaani hiyo sasa ndio mpango ya Mungu ya kwamba utumike. Amen. Sasa wengine pia hapa, kama uko na kipawa hauwezi finyilia. Huwezi finyilia. Utakuja na hapa kwa kanisani kwetu sisi hatufinyilii kipawa. Kama wewe unataka kufanya kazi ya Mungu, tafuta tu kuje utuone, tutakupatia nafasi. Kama wewe ni mwalimu, tutakupatia, utafundisha. Si kweli? Yaani hapa kuna nafasi kubwa ya kufanya kazi ya Mungu bila uchoyo. Bora tukuone uko serious. Kwa hiyo hapa leo kutatingizika. Sio kutingizika nyumba kuanguka, kutingizika ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zitapitia watu wengine. Utaona mtu akitetemeka, utaona mtu akilia, utaona wengine hawezi simama, utaona wengine pale wakinena lugha. Amen. Kwa sasa mimi nilishangaa. Huyu mama, huyu Janet simama kidogo. Huyu mama nilimwombea juzi tu, akasema roho ya Bwana. Na unajua amesema roho ya Bwana mpaka akiongea na mkianza kuongea tu mna aombi, lakini akianza kuongea anaanza kunena lugha. Hapo nyuma ananena lugha bila ombi, yaani kwa uzito. Nikamwambia sasa kuja nifundishe. Hii sasa kuna self control. Si watu wanafikiria wewe kichwa chako ni mbaya. Kwa sababu inakuja kuja. Inakuja kuja. Wacha nikwambie kuna watu watafunguliwa hapa. Kuna vitu huku unafikiria kwamba ni mipango ya Mungu itakuja kwa maisha yako. Wacha nikwambie kuna vitu Mungu anaenda kuachilia kwa maisha yako kama ni baraka ya kazi na ni mpango ya Mungu kupata hiyo kazi. Hata wakuendee kwa uchawi, hata wakae vikao, hata waseme utapata. Mpango ya Mungu inasema aje? Inasema ni yako, utapata bila kukosa. Yaani utapatiwa kilazima. Paulo alipatiwa kilazima kuhubiri injili kama hataki. Kuna watu watapatiwa marriage hapa kilazima, hata kama hutaki. Utapatiwa, yaani unalazimishwa kukaa hapo. Amen. Unalazimishwa. Yaani utapatiwa vitu za Mungu. Kuna zingine za mbinguni unapatiwa na nguvu. Naambia huyu kama anaweza fanya shetani kazi kwa Mungu anaweza fanya sahihi. Kama anaweza kuwa na mpangilio yuko kuua watu, kwa kuuza watu, kuwasukumia mateso. Kwa Mungu ile kama ulikuwa unacheza ndombolo ile ya kitambo ndombolo silivyo? Si mlicheza nyinyi? Watu wa 80s silivyo? 1980s kama sisi. Kwa mzee Fred alicheza loketo. Kwa mzee Fred alicheza sisi maloketo. Amen. Kama ulicheza hizo, hata sasa hii sasa watu wanafungia kilonge hapa wanaimba vita vya barabara, sijui mkono inafanya ye. Au sikia hata ujumbe. Amen. Kama uliimba hizo kwa mataifani na umeokoka na bado umekaa chini, kama ulikuwa unacheza, ninakumbuka kuna ndugu yangu mwingine alikuwa anacheza mpaka watu wanamsongea, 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 lakini mchezo haikumpeleka mbali. Bali yuko, lakini hawezi kucheza, anazeeka tu na hii kipawa. Kama ulikuwa unacheza huko mama, wewe ndio ulikuwa unajua penye wanaenda matanga iko matanga, na wewe ni mama ukiwa msichana.
Ulikuwa unajua disco matanga iko wapi? Wewe ndio msichana ulikuwa unaambia wenzako twende twende twende, lakini sasa umeokoka, hakuna kwa Yesu. Wewe ndio umekaa chini, wakiimba wewe ndio uko. Leo tunaweza kuinua kipawa ya Yesu. Sasa ufanyie Yesu, ucheze hapa, ucheze hapa tukuone. Amen. Ucheze huko tukuone. Kama ulikuwa mtoaji kwa shetani, wewe ndio ulikuwa unasema wapewe, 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 wapewe. Eh? Ukiingia ushago wewe ni mdosi, mdosi wa siku moja. Unajua kuna watu wakiingia ushago ni wadosi wa siku moja. Unaishiwa mpaka unapiga simu tao. Eh, unitumie kwa fare ya kurudi. Yaani unaenda ukaambia watu wapewe, wapewe. Wakapatiwa chang'aa na nini na busaa wakakunywa, na baada ya siku moja hawakuoni ukisema upewe, wakatoroka wote kwako. Wakaanza kuongelea huko, hawa watu wa Nairobi hawa bure kabisa. Hawa watu wa Nairobi hawa. Sasa nataka ukuje upee watu huku. Amen. Eh? Unaamua Jumapili kama hii, unaendea soda huku. Unaambia wapewe. Wapewe, wapewe. Nasikia nje na anaangalia. Yaani hata kile uliokoka, hata hiyo sadaka utowingi. Amen. Hautoi. Wewe miaka yote umeshinda na chumbuliu tindili, chumbuliu tindili, chumbuliu tindili. Miaka yote, miaka iende ume mpaka ukiona mtu kama huyo anaangalia na watu wake. Anapika weza vile iko. Akiwa anapeleka anaangalia watu. Na si ati ana, si ana. Amen. Mwingine aliniambia akaandika message. Unaweza kutokezea hapa kama uko huko mwisho ukuwe tayari. Kama uko hapa ukuwe tayari. Kama uko hapa ukuwe tayari. Yaani hata kama utakuja, mimi niko na uwezo wa kuleta hapa mwenyewe. Amen, ujue tu hivyo. Kama utakataa hiyo mapepo iko ndani yake katae, mimi nitakuleta mwenyewe. Bado lazima nikuombee. Hiyo nayo ni lazima. Lazima tu nikuombee. Yaani hapa hatutembelezi, lazima tukuombee. Ndio ubarikiwe. Ukibarikiwa ni raha yangu. Bwana sasa, kwa hivyo kuna mtetemeko unaenda kufanyika na watu wanaenda kufunguliwa. Magonjwa itaanguka tu. Itaanguka. Wewe ambao uko na huzuni huku huku, Mungu atakupatia furaha, amani na utapata moyo wako umetulia. Mwanadamu asipatie stress. Nasemaga mwanadamu asipatie stress. Mwanadamu asipatie stress. Amen. Kaa maisha yako. Amen. Kula hiyo umepata, vaa nguo umepata, lala mahali umepata, furahia maisha. Ule mama unaonaga haongei, huyo utasikia akiongea siku ingine. Ule mama unaona amekaa hapo chini, siku ingine utampata huko mbele akiimba. Yule unamwona amekaa chini ya uhubiri, siku ingine utaona huyo mzee akihubiri hapa mbele, akiponya watu, akiombea watu. Yaani vitu zikicheza, mpango wa Mungu ukikamilika, kila mtu hapa atapata ile kitu Mungu amepanga kwa maisha yake. Haleluya. Kwa hivyo napenda kuombea watu, jitayarishe vizuri sana. Anarudi kwa hii dunia, anarudi, si uongo, anarudi. Inakuja miaka 2000 na imeshapita. Yesu anarudi, anakuja kuchukua kanisa lake. Kwa hivyo hii ni mpango ya Mungu. Unapokaa pale umeokoka, fikiria.